Wapendwa, habarini za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena katika kipindi hiki cha jioni, na tunapokuwa tukianza masomo kwa ajili ya juma hili la uamsho wa kiroho, na masomo haya yatakuwa yamejengwa juu ya mada. Kuna masomo ya asubuhi na jioni. Na asubuhi tutajifunza na kuendelea na somo hili linalosema isikilize dawa. Lakini basi jioni tutajifunza katika mada kuu inayosema wema wa Mungu. Wema wa Mungu. Nikualike sana, asubuhi tutapata wasaa mzuri wa kuomba, na ninaamini katika wiki hili Mungu atafungua mambo makubwa. Kwa hiyo ni saa nzuri ya wewe kupanga kufika ili tuweze kuomba kwa pamoja. Ipo mambo mengine, ili fungu ni maarufu sana. Maandiko yanasema namna hii haitoki pasipo kufunga na kufanya nini jamani? Na kuomba. Na tunapoelekea katika miisho hii ya mwaka, lakini pia miisho ya dunia, ni vizuri kuhakikisha tuko katika madhabahu ya Bwana, tuteketee hapo, tufe hapo, ili yeye aishi kwa ajili yetu. Tuyaweke maisha yetu juu ya madhabahu, tuweke biashara yetu juu ya madhabahu, tuweke familia yetu juu ya madhabahu, tuweke tabia zetu juu ya madhabahu, na vikisha kuteketea, Bwana ataishi kwa ajili yetu. Na Bwana akiishi kwa ajili yetu, Bwana akiishi kwa elimu zetu, basi hakuna atakayeweza kutugusa, maana amesema yoyote atakayewagusa anagusa mboni ya jicho lake. Kwa hiyo nikutie moyo katika wiki hili, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe ujasiri, Mungu akupe uwezo, Mungu akupe ari ya kupiga hatua. Huenda ukadhani unapiga hatua kuja kanisani, lakini naomba nikufunulie hili, unapiga hatua moja kuelekea imani nyingine. Huenda ukadhani unakwenda tu mahali fulani, lakini hatua hiyo kwa mtazamo wa mbingu ni hatua kubwa kuelekea jambo fulani. Huenda unapiga hatua moja, mbili, tatu kuelekea mafanikio, kuelekea jibu la maombi uliloomba, kuelekea ukamilifu ambao Mungu amekuwekea, lakini pia kuelekea mbaraka ambao Mungu amekuwekea, kuelekea wokovu wako. Kwa hiyo utakapopiga hatua, ninaomba Mungu akupatie uwezo wa kushinda vikwazo na changamoto ambazo mwovu amepanga. Unajua, katika kitabu cha Early Writings, maandiko ya awali, kurasa wa 264, katika mikakati ya shetani, nikipata muda tutasoma nukuu hizi. Inasema mahala popote wakati wanapanga mikutano yao, jueni sisi na utawala wetu, yani shetani, tumo hatarini. Kwa hiyo nendeni mkapandikize chuki, nendeni mkaondoe upendo, pandikizeni mafarakano, wanyimeni amu ya kwenda wale wenye uwezo wa kwenda. Wale wenye uwezo wa kwenda wapatieni visingizio, ili kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewapata. Kauli hii naomba isitimie kwako jioni ya leo. Wema wa Mungu. Wema wa Mungu ni wema ni jambo pana sana. Wema tumeuzungumza sana, mpaka Waadventista tuna salamu, Bwana ni mwema wakati wote. Lakini huu wema by practical ni kama hauonekani, au kama unaonekana haufahamiki, au haujafahamika kwenye maisha yetu.
Tumezungumza sana wema wa Mungu kiasi kwamba hatuna maneno ya kutosha kuuelezea huu wema wa Mungu kama ulivyo kwa uhalisia kwenye maisha yetu. Yaani tukitafuta ulinganifu wa maelezo yetu na wema wake ni kama haviendani, na zaidi ya kuendana ni kwamba hata sisi wenyewe huenda hatujashtuka kutaka kufahamu angalau kidogo tu huu wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Na kuna saa zingine kama ambavyo tutaona, tunaona wema wa Mungu ni adhabu kwenye maisha yetu, tunaona wema wa Mungu ni mateso kwenye maisha yetu, au saa zingine tunakwenda mbali na kumhukumu kwamba Mungu anatuonea kwa wema wake kwenye maisha yetu. Kwa hiyo wiki hili tutatazama wema wa Mungu, wema wa Mungu. Kama tulivyoona mchana, damu inayozungumza, Mungu alikaa kimya, yaani yeye ni mwema, lakini mwaminifu wake anauawa. Abeli ana uwezo wa kuingilia, ana uwezo wa kumtetea, lakini anasimama anaangalia, Abeli anauawa, Abeli anafukiwa, na ndipo baada ya kufukiwa yeye ndipo anajitokeza sasa, anamuuliza Kaini, umefanya nini? Yuko wapi ndugu yako? Ni wema wake ndio uliofanya afanyike haya. Kwa hiyo tutajifunza kadri tutakavyokuwa tukiendelea katika mada hizo za asubuhi, isikilize damu, lakini mwisho tutakuwa tukielekea kuyaweka maisha yetu na kila jambo katika madhabahu, maana ndipo tutapoweka maisha yetu haya ambayo ni temporary life, maisha ambayo ni ya muda. Kutoka katika madhabahu hiyo tutapata maisha ya milele, maana ndipo siri ya wokovu wetu ilipofichwa. Hapo aliteketezwa mwanakondoo kwa maana ya kondoo, lakini akiwa amebeba kivuli cha Yesu Kristo. Kwa hiyo hapo aliteketezwa mwana wa Mungu ambaye alifanyika mwana wa Adamu ili sisi tuitwe wana wa Mungu. Jioni ya leo, wema wa Mungu. Kesho tutaendelea na kujua mambo mengi ya maana ya wema. Mimi sio mjuzi sana wa fafanuzi za maneno, lakini basi tuingie katika maandiko matakatifu, kitabu cha Danieli sura ya pili. Kitabu cha Danieli sura ya pili. Hapa ndipo tunajifunza somo la wema wa Mungu, na jioni hii tutajifunza wema wa Mungu motoni, sura ya tatu, samahani. Tunafahamu kisa hiki, lakini nitasoma tu mafungu machache hapa ili tuweze kuhitimisha. Nitaanzia fungu la 24. Danieli sura ya 3 kuanzia fungu la 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, kainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu wangapi? Watatu. Ninahitaji unukuu mambo haya ili tunapoanza hili uyapate vizuri. Akasema, je, hatukutupa watu watatu? Hilo ni jambo la kwanza, watatu, hali wamefungwa. Hilo ni jambo la pili, tena katikati ya moto. Hilo ni jambo la tatu. Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne na nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali moto hauna madhara kwao. Lakini hawa wengine watatu sura nazifahamu. Sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Hii sura ni ngeni na sio ya kibinadamu, sijaizoea hii. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Tuombe. Baba wa mbinguni, hii ni saa ambayo wewe uzungumze tu. Hata na mimi ninakubali kabisa kukaa nyuma ya msalaba wako, kukaa nyuma ya kivuli cha msalaba huo, ili uzungumze na watoto wako hawa. Ninaomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Danieli ni kitabu maarufu sana kwa kanisa hili kwa sababu lina karama ya unabii. Ni kitabu ambacho wamekichambua sana Waadventista. Sitachukua muda wangu kufanya hilo, lakini sura ya kwanza ni sura ambayo inaelezea vijana wanne wa Kiebrania waliokuwa wamechukuliwa mateka kutoka nchi yao na sasa wako Babeli, ni mateka, wamekaa hapo, na inazungumzia jinsi ambavyo walipata nafasi na kuteuliwa kwenda kuhudumu ikulu kwa nyadhifa mbalimbali, na baadaye wakawa kwenye jaribu la chakula. Ikulu ikatoa chakula kizuri, lakini ndani yake kilikuwa kinapingana na Mungu wa hawa vijana. Kwa hiyo vijana hawa wanapata sifa ya kwanza ya kuwa waaminifu kwenye jaribu la chakula, ambalo vijana wengi leo ni changamoto kidogo. Wanashinda jaribu hilo la kwanza la chakula, wanakuwa maarufu sana kwetu tunaosoma, na hata nadhani wakati huo wanakula mitama na vyakula vya nafaka na wanaonekana kuwa bora mara 10. Nikajifunza hawakuonekana kuwa bora mara 10 kwa sababu ya nafaka, ila ni kwa sababu ya Mungu waliyemheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wahubiri wengi huwa tunapaacha mitama na nafaka haikuwafanya wale vijana waonekane bora mara 10. Kilichowafanya waonekane bora mara 10 ni Mungu waliyemheshimu. Na hii ndiyo sababu tunajifunza wema wa Mungu, kwamba haijalishi unakula nini, unafanya nini, ila Mungu anatazama heshima na kito kwake, na ndiyo maana amekutendea. Haijalishi unapiga hili ni gumu sana, sijui kama utanielewa, lakini naomba ulielewe hivyo hivyo. Huwa ninakuwa ninashindwa kueleweka hapa ya kwamba ni kweli tunaomba na tunatia mkazo, lazima tuombe. Naomba nitoe mfano wa ombi la ulinzi ya kwamba je, hivi ni kweli Mungu anatulinda kwa sababu tunaomba? Halo, ni kweli Mungu anatulinda sababu tunaomba? Na ndipo huwa najiuliza, mbona kuna mara kadhaa huwa hatuombi na Mungu anatulinda? Hapo inakuwaje? Naomba niliache hilo. Kwa hiyo wema wa Mungu haukuangalia mitama, uliangalia heshima ya wale vijana. Kwa hiyo wakawa maarufu, baadaye wakapewa ajira nzuri, wakafanikiwa, wakaendelea vizuri. Niwatie moyo vijana, usijali, saa itafika wewe mheshimu Mungu wa mbinguni. Saa itafika, wenda una hali ya chini, utadharaulika kwa kile ambacho unafanya. Saa itafika, Mungu hataangalia chochote, ataangalia ulivyomheshimu, ndivyo na yeye atakuheshimu. Baada ya Ahasuero kuheshimiwa na Mordekai, alimuita Hamani akamuuliza, afanyiwe nini mtu anayeheshimiwa na mfalme? Ndipo mfalme akachukua farasi, gari la farasi, akatangaza, akavikwa vizuri, akasema, huyu hivi ndivyo afanyiwavyo anayeheshimiwa na mfalme. Na maadui, adui yake mkuu ndiye akapiga mbiu kutangaza, hivi ndivyo anavyofanyiwa aheshimiwaye na mfalme. Kwa hiyo jipe moyo, saa itafika, Bwana atatangaza heshima yake. Mordekai alikuwa anaketi tu milangoni mwa mfalme, kana kaakaa tu pale kama hakana kazi, lakini mwisho wa siku saa ilifika, Mungu akamuinua. Na sura ya pili ni sura ambayo inafurahisha kidogo, na yenyewe inafurahisha, ni mafanikio makubwa ya vijana hawa. Katokea siku moja mfalme ameota ndoto, lakini ndoto ile kaisahau, na sasa anatafuta wataalamu wake, mafundi, waganga, wachawi, wenye hekima. Na miongoni wenye hekima, usisahau mtihani uliofanyika kwenye sura ya kwanza, ambao vijana walionekana ni mara 10 bora, waliingia kwenye wizara ya wenye hekima, watu wa maana ambao mfalme akitaka mashauri anawaona. Kwa hiyo sura ya pili usishangae na wao wanaitwa. Changamoto tu ni kwamba hawakupewa nafasi mapema.
Kwa hiyo mfalme alipoita wale wachawi wachawi wakashindwa, wakasema, mfalme, neno hili ni gumu, hatuwezi kutafsiri ndoto ambayo hatuijui. Tuambie ndoto nasi tutaisema. Mungu akaweka mkazo, akakaza moyo wa mfalme, akasema, niambieni ndoto niliyoota, la sivyo nitajua mlikuwa mnanidanganya na tafsiri yake, na msiposema nitawakata vipande, nyumba zenu zitafanywa kuwa jaa. Ndipo akawekwa askari mmoja kusimamia zoezi hilo. Taarifa zikafika kwa wale vijana wanne kwamba kupitia Danieli pia kwamba mfalme amesema wenye hekima wote na wachawi kuuawa. Ndipo akawaambia wenzake akasema, hii taarifa ya mfalme imekuwa kali mno, mwambie atulie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naona wachawi na waganga hali ni tete. Danieli anasema subiri mkuu wangu, poti subiri. Hii taarifa ya mfalme imekuwa haraka sana, tulikuwa na majukumu kidogo. Sasa hebu ngoja sisi tuifanyie kazi, nipe muda. Ndipo Danieli anaenda na waita wenzake, wanamuita Mungu wa mbinguni, na usiku wakati wamelala, Mungu anafungua ile ndoto kwa Danieli. Sikiliza nikwambie, kuna mambo yanashindikana kwenye maisha. Utakapoomba, utakapoita mwenzako mkaomba, Bwana atayafungua. Ninakuhakikishia katika wiki hili kuna mambo Mungu atayafungua, hata kama yamesahaulika, hata kama hakuna watu wanaoweza kuyafafanua. Yaani uwezo wa kibinadamu, huenda ni kesi au madeni, sijui wachumba, sijui ni nini, ambacho kwenye akili ya binadamu au ni jambo fulani la ushauri ambao hakuna ushauri wa kibinadamu unaoweza kuleta suluhu, Bwana atalifunua na Bwana atakupa hekima hiyo. Ndipo tunaona Danieli akaenda akamweleza mfalme, na mfalme akasema, kuanzia leo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli ndiye atakayeabudiwa. Kwa hiyo hilo jambo lako, hilo jambo lako, Bwana akasema ili mimi nijipatie utukufu. Kuna saa Bwana anakaza ili ajipatie utukufu. Yaani hilo jambo unaweza ukadhani kama Danieli angenung'unika ngazi, sasa sisi tumeisha. Hapana, ni fursa ya watu wamtangaze na kumjua Mungu wa wapi. Waadventista tunaongoza kwa kulia, oh jamani mimi, yaani sasa, jamani, hapana. Hiyo ni fursa. Najifunza watu wengi kwenye maandiko waliochelewa kupata watoto, watoto wao waliozaliwa walikuwa ni extraordinary, walifanya mambo makubwa, walitenda mambo makubwa, walikuwa ninakuhakikishia unanenda miguuni pa Yesu. Ndipo mfalme akatangaza. Lakini sifa hizi, tunapoingia kwenye sura ya 3 ya leo, mimi nimezipa jina, huwa nasema ni premature praises, ni sifa ambazo hazijakomaa wala hazijajengwa katika misingi ya rohoni. Maana hapa kamtukuza Mungu, sikilize tu kwa makini, kamtukuza Mungu mfalme na akasema asiwepo Mungu mwingine, lakini baadaye anakwenda ndani kulala kesho yake, na baada ya siku ngapi anakuja na wazo lingine, anatengeneza sura ya 3 tumeingia, akatengeneza sanamu ya dhahabu. Sanamu aliyoiota hapo ilikuwa ni kichwa cha dhahabu, mikono ya nini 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 mpaka kwenye miguu huko. Watu wa unabii wanaelewa maana yake. Ile sanamu iliwakilisha falme, na ufalme wa kwake Nebukadneza uliwakilishwa na kichwa cha dhahabu. Dhahabu ilimaanisha utajiri, na kule kwenye wanyama simba alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu, alikuwa mwepesi wa kwenda kwa mabawa yale na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ninazungumzia utajiri, alikuwa ni mfalme tajiri kwa kuwakilishwa na kichwa cha dhahabu. Lakini baadaye ulifuata ufalme mwingine wa Medi na Waajemi, kifua na mikono ya fedha. Baadaye kikaja kiuno Uyunani, hiyo ni shaba. Baadaye ikaja miguu ya chuma Rumi, na huko chini nusu chuma nusu udongo. Sasa basi Nebukadneza baada ya kupewa sanamu hii, kumbuka ndoto hii wakati anatafsiriwa aliambiwa ni Mungu wa mbinguni amemuonesha nani? Mfalme, mambo yatakayokuwa baadaye. Kwa hiyo Mungu amemfunulia mfalme. Ninaomba niongee kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hapa ninaomba niongee kidogo. Wengi wahubiri na wachungaji tumempondea Nebukadneza, tumemsema kwa upagani wa hii njozi. Nina habari njema juu ya Nebukadneza.
Jioni ya leo nina habari njema juu ya Nebukadneza. Nebukadneza nampenda, maana alipoonyeshwa ile ndoto aling'ang'ana mpaka aelewe maana yake. Sikiliza nikuibie siri. Kuna mambo Mungu ameyafunua kwenye maisha yako umepuuzia, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Kuna mambo Bwana alishayafunua, alishayaweka wazi, ila kwa sababu ya mizaha, kwa sababu ya sijui kama nitakuwa natoa matusi, lakini niseme kwa sababu I don't know, ya Uafrika wetu, we don't care, hatujali ile basi, ila naomba nikuibie siri. Kuna mambo Bwana anayafunua. Kuna saa zingine amekupa njozi. Nina 100% hakuna miongoni mwetu hapa ambaye Bwana hajampa njozi, hayupo. Kila mmoja hapa anaameshapewa njozi. Njozi ni ile ambayo unaipata ukiwa hujasinzia, una akili zako timamu. Swala ni kwamba haujazingatia njozi. Kuna mambo Bwana aliyafunua, kuna mambo Bwana alikupa. Na sikiliza nikwambie, mpaka kuna saa wewe na nafsi yako mnabishana, mnakataana. Labda nikurahisishie, ngoja niweke lugha rahisi. Kuna saa unaona kabisa maisha ulionayo sio hadhi yako. Hiyo akili imetoka wapi? Yaani unaona kabisa sio hadhi yako, na kuna saa unaona mpaka aibu kwamba jamani nivae hivi. Hiyo akili umetoa wapi? Kuna saa Bwana alishafunua, ila sema ulipuuzia. Aliweka wazi, sema ulipuuzia, na hauko makini kusikiliza anapoongea. Ndiyo maana uko hivyo ulivyo. Kuna saa Bwana alikuonya wewe utatapeliwa, ila wewe kwa kuwa ulishajifunza kupuuzia na ni tabia imejengeka ukaenda. Kuna saa Bwana alikuonya usiende huko, ukaenda. Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Manabii leo walipo, lakini nyinyi sio watumishi wake. Au haya mafungu mkifika hapo mnayatoa kwenye Biblia. Yesu watumishi wa Mungu. Mbona mnaniangalia kwa huruma? Imekuwaje? Usikia kuna watu wanatoka kwenye msiba hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaniangalia kwa huruma hivyo? Mpaka nimejishtukia. Mchungaji, kulikoni? Yaani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Lakini ndio ukweli ulivyo. Ninarudia kwa mkazo, kuna maisha ambayo Bwana ameyaplani kwa ajili yetu. Kuna saa unang'ang'ana kupretend, maana hayo ulionayo sio hadhi yako.
Naomba nililete kwenye mkutano wa kiroho.
Kuna saa unakuja hapa mbele kutuingizia mpaka ombi la imani, maana una hadhi ya hiyo imani, ila sasa hauna, ili uje hapa, maana tunalitegemea kutoka kwako na tunaamini unaliomba.
Sasa hili ndio unakuja hapa, zinaanzaga safari za wana wa Israeli hapa kwenye ombi. Anawatoa wana wa Israeli wapi? Misri. Anawafikisha nchi ya nini? Ya ahadi. Anapambana na Waamaleki njiani, anaangusha kuta za Yeriko na Yoshua na kadhalika. Halafu mwishoni kwa haya machache, uigizaji na usanii mkubwa. Basi
Kuna level ambayo ni halali yako inapambana na moyo wako.
Halo, nenda kaidai mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ninampenda Nebukadneza mpagani, tena wa Babeli. Yeye alipoonyeshwa ndoto haikumbuki, lakini akasema hapana, ile ndoto siyo ya kawaida, lazima niifahamu na niipate tafsiri yake.
Sikiliza, una mpango wa kupata kazi, Bwana ameyafunua.
Ila kuwa makini, tumseme kwa yote hapa, hautanitoa. Ni mpagani ndio, ni mshenzi sawa, hamjui Mungu lakini kwa namna alivyopambana kuifahamu njozi.
Sasa shida ni hii, wewe mwenyewe level yako ni below normal. Ndoto unazoota unafukuzwa na fisi. Sasa hiyo unataka maana yake? Maana unajua mambo mengine tu tunasema ukweli tu, si ndio watu wa Mungu? Kwamba naweza nikatoa jasho langu hapa nang'ang'ana utafsiri ndoto, unang'ang'ana utafsiri, yani niliota natumbukia kwenye shimo refu, yale mashimo unaenda ukitaka kufika chini unashtuka unakuwa mwenyewe kitandani. Sasa unatafsiri nini hapo? Ulishiba, maombi huna, ubongo umechoka, oksijeni imekuja huku kusaidia, basi yaani uwezo wako ni below normal. Sasa unafikiri utaota nini? Kila ukiamka unachowaza ni kijana, yeye anachowaza iPhone 6, iPhone 7. Anaona kiota ndoto, anaota amekwapuliwa pale nane nane iPhone. Sasa unaamka unatafuta maana ya kukwapuliwa simu. Mpaka lini Bwana? Unajua tukienda mbele tunarudi na wapi? Always a coin has got two sides. Kwamba lazima tuangalie huku na huku. Tunang'ang'ana hapa njozi njozi. Mna njozi kweli? Wale wale akikaa amekaa chini ya mwembe anawaza, yani sasa hivi ningekuwa na milioni 12 ningenunua sabufa 2, hawa majirani wangenikoma. Hiyo sio njozi, hayo ni matumaini. Unajua tofautisha njozi na matumaini jamani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hayo ni matumaini ya shibe. Yaani kwenye njozi zako zote hata hujawaza tafari la mzee Mchenya. Unawaza tu pale ningepata bakuli 4, hotpot za kisasa zimetoka sasa. Na wewe unajiita eti unatoka. Kwa hiyo naweza nikang'ang'ana na watu ambao hamueleweki. Hili lazima niliseme, lakini ninakuomba nenda kawe sawa na Mungu.
Nampenda kijana mmoja
Anaitwa Yabesi. Bwana asifiwe.
Anasema naye Yabesi akamlingana Bwana. Haleluya. Yabesi akaja at the level of Yehova. Yabesi thinking capacity, ongea yake, maombi yake, mawazo yake, matendo yake, akamlingana Bwana.
Na baada ya hapo akasema tu,
lau ukinibariki kweli kweli na kuniongezea hozi.
Na mwisho anasema Bwana akampa yote.
Yabesi akapata njozi, anasema Bwana ukinibariki kweli kweli na kuniongezea hozi yangu na kuondoa uovu na kuondoa maumivu yasiyo kwa uovu wangu.
Nataka ile ombi la namna gani? Nebukadneza wazo halikumpita hivi hivi, halikupita hivi hivi. Hapa lazima niseme, lazima niseme,
kuna watu wako hapa huwa wanalima nyanya kichwani, zinakaukia kichwani, zinaozea kichwani. Maana kama zingelimwa ardhini zikakauka, zingemwagiliwa. Kuna mtu anaenda kufungua kibanda kinafilisikia wapi? Anaomba mkopo, nyumba inauzwa wapi?
Hopeless kabisa. Imani pasipo matendo imefanya nini? Nili kijana upo hapa umekomaa kama funza dume, unatongoza wachumba wanakukataa wapi? Hivi yule atanikubali kweli? Sasa si uende. Jamani vijana, samahani. Na nyinyi mnayangalia, Hamna raha hata kidogo. Na wadada ndio usiseme. Hata na kusema. Mimi nataka mtu anayejielewa, yeye mwenyewe ajielewe. Yeye mwenyewe ajielewe, anataka mtu anayejielewa. Kwa hiyo yeye ajielewe, hata yeye haelewi kwamba anataka mtu. Anyway. Bwana akufungue macho kwenye wiki hii. Haleluya Bwana.
Sasa Nebukadneza yeye alipopewa pango
Akasema hamna, hii ni kweli nimesahau, lakini hapana, ni lazima nifahamu maana yake. Ni lazima nijue maana yake ni nini. Nenda kamlingane Bwana, acha kuishi maisha ya usanii. Kule vijijini ninakoishi mimi tunalima parachichi. Sasa ili parachichi likue, lizae mazao mazuri yanayoendana na soko, kuna kitu tunaita budding. Yaani unachukua mparachichi wa kisasa, unapanda mbegu ile kile kipeke, mbegu ya parachichi unapanda, ikishaota ikakua, unakata katikati, alafu unachukua ile ya kisasa unaifunga pale juu. Si nimeeleweka? Tunaita budding kule na kizungu tunaelewa elewa budding. Nimekuja kugundua kumbe hata kanisani tuna washiriki wa kubadi. Chini Fanta, juu Coca. Basi sasa mnacheka, kwani ni uongo?
Tuma washiriki wa kubadi. Ukiangalia hivi zote ni parachichi, tena zinang'aa hivi, kumbe budding. Linajifanya linajua kuchambua lesoni.
Toka pale ni zela kabisa na kitambi chake. Angalia linavyotafuna mabinti za watu huyu. Angalia. Ni kidada tena kina pochi. Pochi yenyewe ukiingia kule mjini mitandio mingi kuliko vilivyopo.
Lakini katika yeye ukikaangalia utasema
Yaani Mwadventista ukimtazama unasema huyu mbingu ni ya kwake. Lakini the form is good, the content empty. Fani ipo lakini maudhui, na maudhui ndio kila kitu. Ukiwaambia hivyo, do not judge a book by looking at the cover. Wewe kwani ukitoa cover ujumbe haubaki? Jipeni moyo na motivational speakers. Anakuambia you can kill the lion even by speaking. Nenda kwa Simba, sio wako pale Serengeti. Hamna watu nisiowapenda kama hao. Mungu anisamehe. Simba unaweza ukamua hata kwa mwonekano wako. Haya baba, chomekea hapa tai. Weka na kalamu hapa, nenda Serengeti. Tusidanganyane na hawa mpaka leo wamekuja mpaka makanisani. Akisimama ndio tunao wanukuu. Ah, jamani, tumemaliza nukuu zote za maandiko na roho ya unabii. Martin Luther King Jr. once said, ndipo unaonekana mhubiri msomi. Mahatma Gandhi, usitutishe. We mwenyewe wakubali na Mahatma Gandhi yako umebadiwa, usitutishe. Juu fata chini boka. Kwa hiyo unaona unaweza ukadhani yupo. Bwana, ninasema haya ili Mungu atusaidie jamani. Bwana asifiwe. Kwa nini wenyewe huku wa mjini huwa mnakasirika haraka? Si nyinyi huwa mnaelewa sana. Kule kwetu si wa yeye ukiongea ovyo ovyo unaenda kujinyonga jioni hiyo hiyo. Mchungaji alikuwa anatutukana. Nyie huko nyie ni waelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kama nimekusema ni wewe, kaache, usinichukie mimi. Si unaacha tu, ukisikia uzinzi umesema na umezini, si unaacha. Ukinichukia mimi nakusaidia nini? Alafu ukinichukia sikondi. Na ukinichukia wewe sio wa kwanza kunichukia. Nimeshachukiwa na wenye sura mbaya kuliko ya kwako.
Na kuna wengine wananichukia, wana elimu kuliko wewe, na wengine wanakula vizuri kuliko wewe. Mimi nimeshawahi kuchukiwa mpaka na mzungu. Wewe unitishi. Unitishi. Jamani, Bwana asifiwe. Mwalimu wangu alinifundisha ukihubiri jioni watu wameshiba wanasinzia. Kwa hiyo utafute utumie akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio mimi, ni mwalimu wangu. Nukuu hilo, Nebukadneza na upagani wake akakumbatia kile kitu na Bwana akamfunulia. Shida ya Nebukadneza ni matumizi ya alichofunuliwa na Mungu, sio matumizi au sio kukijua alichofunuliwa na Mungu. Naomba unielewe hapa. Shida ya Nebukadneza ni matumizi ya alichofunuliwa na nani, sio kukifahamu. Sikilizeni niwaambie, kama ambavyo mnaona zamani mtoto akizaliwa Samsoni anaambiwa, Samsoni, mimi na wewe, agano langu mimi na wewe ni nywele, usinyoe. Ndivyo ilivyo na leo. Kila mtu ana sehemu yake ambayo Mungu amefungamana naye, ila leo hatuamini nini. Ndiyo maana akaishia kusema iweni waaminifu hata kwenye mambo, maana huwezi ukajua ni nini ambacho Mungu amefungamana na wewe. Kwa Samsoni zilikuwa nywele. Nywele za Samsoni hazikuwa chanzo cha nguvu, chanzo kilikuwa ni nani? Ndiyo maana amenyolewa nywele, ameingia gerezani, ametoka gerezani, yumo gerezani, macho ana nywele zimeota, nguvu zilirudi? Hazikurudi. Maana Mungu alikuwa amemhama mpaka alipoomba, ee Bwana, nakuomba mara hii tu. Tutajifunza kisa hicho. Bwana asifiwe. Wema wa Mungu gerezani. Haleluya. Wema wa Mungu ukiwa hauna macho. Bwana asifiwe. Tutajifunza haya. Kwa hiyo Nebukadneza akaona hiki sio cha kawaida. Ninakuomba kwa neema ya Yesu, hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yako kwa ajali. Kila unayeonana naye, hiyo ni fursa. Kuna mahali kuna application. Halo? Yaani kuja kwako kanisani leo, kuna siku kuna application ya hiki cha leo. Sasa kama hauzingatii, kama haung'ang'ani kufahamu, uta-apply nini? Itakapofika saa ya kuapply, una apply nini? Maana huna. Na hapo ndipo unaanza kulalamika, na hapo ndipo unaanza kukata tamaa. Oh, mimi Mungu, oh, mimi Mungu. Hapana. Siku wenzako wanachukua ni sawa na mwanafunzi ambaye leo mwalimu anafundisha formula, leo logi inafundishwa, yeye hajaja. Siku ya mtihani logarithm ikitolewa, hajui namna ya kufanya logi, hawezi kuweza kufanya, anaskipu swali, na ukiskipu swali umefeli tayari, huna zile marks. Mungu wetu atusaidie sana. Ninaomba niendelee. Nebukadneza baada ya kupewa ndoto hii na kuambiwa maana yake, akasema ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Unapofunuliwa usiende. Unajua na Wasabato jamani, Mungu atusamehe. Mimi kimsingi mimi Mungu alinionyesha. Basi utakuja ututie hofu hapa, tukuogope, tukuone wewe ndio wa kiroho deep. Yaani katika siku natoka nyumbani Bwana akanikatalia kabisa. Unamtangazia nani? Si unyamaze kimya kimya. Sema tu jamani, siku moja nilitoka nyumbani nikakuta ajali imetokea mara fulani, nahisi Mungu aliniokoa. Iweni wenye maombi, maana niliomba, ninahisi Mungu aliamua kuniokoa. Simple tu. Jamani, sijawakataza kutoa shuhuda za hivyo, nyie toeni tu. Wala sina shida na nyinyi, kwa nini nimekuja kuwafundisha kutoa shuhuda hapa? Nyie toeni tu. Lakini toa kwa kumtukuza nani jamani? Mungu. Basi Nebukadneza akamshukuru Mungu, lakini hizi ninaziita sifa zisizokoma, premature praises. Sura ya 3, Nebukadneza akafanya maamuzi kutumia zawadi na karama ya Mungu aliyompa kwa manufaa yake binafsi. Akatengeneza sanamu yenye dhahabu kuanzia chini mpaka juu.
Kwamba mimi ufalme wangu ndio utakaa milele, hawa wengine hamna. Mimi na ufalme wangu mimi hii haipo. Sasa natengeneza sanamu kuanzia chini mpaka huku dhahabu, alafu watakuja watu waiabudu kwamba hii ndio itadumu milele. Hapa ndipo kosa la Nebukadneza lilipo na ndipo kosa letu lilipo. Nisikilize. Nebukadneza anatumia karama, zawadi ya Mungu ya kumfunulia kwa ajili ya kujipatia. Akajiweka kwenye sehemu ya Mungu kwa namna mbili. Moja, akajichukulia sifa ya Mungu ya heshima. Mbili, akajitwalia ibada kwa Mungu akiongozwa na shetani. Tunaweza tukamtukana hapa Nebukadneza, lakini kabla hujamtukana naomba upige hatua moja nyuma, kwamba ni mara ngapi Mungu amekupatia ya kwake uyafanyie kazi ili na yeye afaidike, lakini sio kwa manufaa yake, ambayo hayo manufaa ya yeye kufaidika ni wewe. Kwa sababu jamani, Mungu anakuambia, mfano tu mzuri wa zaka na sadaka, ninakupa 10,000, ninaomba buku ya zaka. Unapoileta buku, anayefaidika ni nani? Ni Mungu. Si ni wewe unafaidika na baraka, ila una bado kwenye hiyo buku unampiga cha juu. Mchungaji mmoja akasema, kuna mshiriki mmoja alikuwa bahili sana, akamwambia Mungu, naomba unipatie 10,000. Ukinipa 10,000 sasa hivi, 5,000 natoa za hiyo nakupa wewe, mimi nachukua 5,000 tu. Akatembea, wakati yuko njiani akakuta kuna 5,000. Akapiga magoti akasema, Baba asante, maana umeshakata ya kwako kabisa. Yaani ni bahili mpaka anambailia Mungu. Sio vizuri, na tuache kwa jina la Yesu.
Basi Nebukadneza akachukua sifa ya Mungu.
Naomba nifupishe kisa sasa, maana muda wetu umekwisha, ili tufike kwenye ujumbe wetu. Akatengeneza dhahabu na dhahabu yote juu mpaka chini. Utajua alikuwa tajiri. Kutengeneza structure ya kutoka huku mpaka huku yenye picha ya mtu ni pesa nyingi sana za dhahabu, si ndio jamani? Basi akaiweka pale mbele. Alipoiweka pale mbele, akaalika maliwali, manaibu, mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, akawaita, njooni, kuwa makini na hii miito miito hii, muombe Mungu akufunulie. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wafanyakazi, nyinyi mnanisikia vizuri? Hii miito miito, kuwa makini, unaweza kwenda kufanya ibada ya sanamu pasipo kujua, au kwa kujua au kwa kulazimisha. Hayo matatu hayafanyie kazi. Bwana asifiwe. Ninyi wafanyakazi, unaweza kwenda kwenye kikao cha kufanya maamuzi ya kuonea watu, kudhulumu watu, kutapeli watu na kumfurahisha Ibilisi. Kuwa makini na Bwana
akufunulie. Sio kila kikao lazima uende. Vingine muulize Bwana, je, niende? Daudi alifanya hivyo. Amwambia Bwana, Wafilisti wamenivamia, niende? Amwambia nenda. Mara ya pili wakavamia, akamwambia Bwana niende? Akasema sasa hivi usiende, usiwatokee kwa mbele, nenda upite nyuma yao.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamfundisha namna ya kwenda. Nenda maeneo mengine. Kuna laana zingine unazipata pasipo kujua, maana ulishiriki kwenye vikao. Bwana Yesu asifiwe.
Wakaenda wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa,
wakafika pale, ndio mkuu. Mnasemaje hapa? Nimewaita hapa.
Baada ya kufika hawakuambiwa wameitiwa nini.
Ndipo tangazo linatoka na wao wapo. Mtakaposikia sauti ya panda, filimbi, santuri na zumari na aina zote za ngoma na vinanda,
mmeamriwa
kuinama kusujudu sanamu ya mfalme. Ni amri. Kumbuka ndiye aliyekupa kazi, ndiye aliyekuajiri, ni amri.
Sasa unaweza ukadhani eti mfalme alikuwa na shida na nini? Hapana, ni shetani alikuwa na shida na vijana wangapi? Kuna mambo ambayo nimesema Bwana akufungue macho. Haleluya. Unaweza ukadhani eti ni shida Magufuli amekataa kutoa ajira. Baba wa watu hana shida. Unaweza ukasema oh, sijui nini imekwama. Hamuna,
kuna anayetafutwa.
Lengo la kuanguka kuabudu ile sanamu
ulikuwa ni kipimo cha uaminifu wa vijana wangapi? Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. So punguza kulia basi. Mwambie Mungu, nifunulie. Nahitaji kuelewa. Mbona mimi ndoa yangu haieleweki Mungu? Wema wa Mungu, unajua tutajifunza. Kuna saa wema wa Mungu, yaani Mungu ni mwema mpaka
Anaruhusu ndoa yako migogoro isiishe. Hivi mnalijua hilo? Yaani Mungu ni mwema mpaka anaruhusu migogoro isifanye nini? Mimi siku moja Mungu alikuwa mwema akaipiga pancha gari yangu. Kula pancha. Kwa alivyokuwa mwema, Bwana Yesu asifiwe. Pancha saa 6 usiku porini mwenyewe pancha. Alafu asubuhi yake kilichotokea nikakutana na maaskari, maana mimi nililala humo humo kwenye gari. Bahati nzuri nilikuwa na baba yangu mzazi, tukalala kwenye gari. Asubuhi yake baada ya kuzibiwa tairi, tulipokwenda mbele pale tukakuta kulikuwa kuna majambazi yametega mtego na watu 8 wamechinjwa. Kwa hiyo Mungu ni mwema, Mzee Mchenya akapiga pancha gari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine nimewambia wiki hii, muombe Bwana akufungue macho. Haleluya. Kuna saa unaona unatoka ndani unajikwali kidole pwa, jamani, najua tu hapa wamesindika. Hamna, Mungu ni mwema. Maana hapo nje kulikuwa kuna bajaji au toyo ilivyokuwa na spidi, wewe usingekuwa na mguu. Sasa kucha na mguu cha muhimu ni kipi? Mungu anaona kwa vile mimi ni mwema, ngoja kucha iende, mguu fanye nini? Haleluya. Wema wa Mungu, Bwana asifiwe. Ndio maana mimi ninapopitia changamoto ninajua nitatoka ninang'aa kama dhahabu. Wakaitwa vijana wakaenda. Mfalme akasema, mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na zumari na santuri, mumeamriwa kuanguka. Asiyeanguka kwenye tanuru la moto. Ibada ilikuwa inatakiwa. Moja, kulikuwa kuna msukumo wa nje, mziki, ngoma, msukumo wa msisimko. Hapa ndipo ninakuja kwa Waadventista wengi, ibada yetu ni ya msisimko, haishiki moyoni. Hakuna watu mnahubiriwa kama ninyi bwana. Ingekuwa amri yangu mchungaji, amri yangu mimi, na isije ikatokea mkafanya nikapata hiyo nafasi ya kufanya hiyo amri, nitasema hivi: mwaka mzima hamna mtu kuhubiri, nendeni mkafanyie kazi mliokwisha kuhubiriwa, yanatosha. Mmehubiriwa mangapi nyinyi? Mliohubiriwa yanatosha. Ndio yale Yesu anasema, kama haya yanayofanyika kwenu leo yangefanyika kwa Sodoma na Gomora, mji mzima ungetubu. Yaani ujumbe mnaohubiriwa leo wangepewa Sodoma na Gomora, Tiro na Sidoni, mji wote ungeokolewa. Lakini wenzetu hawakupata hii neema. Sisi sasa unakuja kanisani kisera, utafikiri mbingu ni ya watu fulani hivi, we sio yako, unamuingizia na yani unafanya maigizo ya wokovu wako. Jamani, hebu tufikirie kiutu uzima kidogo eh. Unamuingizia nani sasa? Ni kama ndege anayenyemelea mtego, anaenda anatest. Anatest nini? Pale ananyemelea nafsi yake, na yeye ananyemelea. Vijana wakamsikiliza mfalme, wakasema acha aongee, sisi tunaelewa. Zikapigwa po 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 po. Hawakuwa na dini ya msisimko ya kususumuliwa na kwaya wala ngoma wala nini. Ibada yao haikuathiriwa na msisimko wote wa nje. Ibada yao ilitoka wapi jamani? Moyoni. Na shetani kwa kujua hilo akatafuta msukumo wa ndani. Nini? Hofu. Ndiyo maana akaweka tanuru la moto, kwamba msukumo wa nje ule wa shamra shamra ukiwashinda, hofu ya kuogopa iwafanye waogope, wamwabudu. Na kunaye watu wako hapa wanaishi kwa hofu, yuko radhi aende kazini ili asifukuze kazi, kana kwamba aliyempa kazi ni bosi wake, na wakati aliyempa kazi ni Baba wa mbinguni. Vijana wakasema hii kazi sisi ni watumwa, hata hatukustahili kuipata, alitupa Mungu, na kama atatunyang'anya ametunyang'anya Mungu, kinachotokea na kitokee. Mungu kwanza, mengine basi. Unajua hizi kazi zetu mchungaji, ni kazi za huduma. Sasa unajua mchungaji, hata maandiko yamesema ya Kaisari mpe Kaisari,
Ya Mungu. Unaelewa maana hilo fungu? Ya Kaisari mpe Kaisari. Aliwauliza hii ina chapa ya nani? Paulo anasema tangu sasa nabeba mwilini mwangu chapa za nani? Za Yesu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, wewe ni chapa na alama ya Mungu. Alikuwa anawaambia vya Kaisari mpeni Kaisari, vya Mungu yani ninyi mpeni nani? Sasa liko wapi fungu la kwenda kazini na Sabato hapo?
Yesu aliwaambia ninyi ni wa Mungu, chapa yenu ni ya Mungu. Mweke Mungu kwanza.
Sauti baba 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 baba, tanuru imechochewa hapo. Wakapiga magoti watu wote, ikabaki mihimili mitatu imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Wakaldayo, sina muda wa kuwaelezea hao Wakaldayo, nilitamani ni wazeme, lakini ngoja niwaache. Wakaenda mpaka kwa mfalme. Unajua Wakaldayo wako mpaka kanisani leo, wapo hata huko. Yaani Wakaldayo wapo au wakosi. Wakaenda mfalme, unajua mfalme, kuna vijana watatu wa Kiebrania ulioweka kuwa wakuu wa wilaya Babeli, tena Babeli mjini, jijini, wamekataa kupiga magoti. Mfalme akasema waiteni hapa. Mioyo ikafurahi ya Wakaldayo. Wakaldayo, mnanielewa mlikokaa? Wakaldayo mpo? Mnajijua Wakaldayo. Sina muda na nyinyi leo, bahati yenu. Mfalme akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi mmekataa kufanya nilichosema? Sasa nawapa nafasi ya pili. Sikiliza, siku zote dhambi inatoa nafasi ya ngapi? Kwamba uliishinda zinaa sasa, kale kabinti kakaenda au kale kagaka ukukana, mara ya pili tena ka nafasi kanarudi. Ndivyo dhambi ilivyo. Siku zote shetani naye anatoa nafasi ya ngapi jamani? Ya pili. Kwamba umefanikiwa hivi, analeta tena. Akamwambia sasa mara ya pili. Nasema, wakamwambia mfalme, mbona unapoteza muda? Kwenye hili sisi hatuna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine huna maelezo, mwache Mungu afanye kazi. Yaani kuna saa sema tu jamani, mimi kwenye hili siwezi kuongea, Mungu wa mbinguni atajitwalia utukufu. Alafu kaa kimya, Mungu anafanya mambo yake. Ndipo mfalme akaghadhabika. Kwa nini? Kwa sababu amekusanya watu kwenye uwanda wa Dura amtambulishe Mungu wake, alafu hapa kuna vijana watatu wanamtambulisha Mungu wao wa mbinguni. Sikiliza nikwambie, ilikuwa ni fursa iliyoje ya Mungu kujipambanua,
ambapo mfalme ameandaa mazingira, ameita watu, ameweka na tanuru la demo. Alafu vijana wakalitumia kumtangaza nani? Ni kweli ni vya hatari, lakini mfalme hakujua. Wakati anaandaa moto
alisahau kwamba Mungu ni moto ulao, tena moto ulao moto. Ndipo vijana wakamwambia mfalme, usihangaike,
huu Mungu tunayemtumikia
anaweza kutuokoa na huo moto. Mfalme hakuelewa, akadhani Mungu wao anaweza kuwaokoa na centigrade za lile joto. Ndipo akawaambia watu, ongeza moto mara ngapi? Mara saba. Turn up the fire. Sikiliza nikwambie, siku zote unaposimama kuwa mwaminifu, wema wa Mungu unaruhusu shetani aongeze moto mara saba.
Amefanikiwa mwaka huu, ana Biblia, ana lesoni, anatoza, ni mwaminifu, anaomba.
Turn up the fire.
Mume wake anampiga makofi, ni mzinzi, ni mkorofi.
Turn up the fire.
Bado
Nenda kamuulize Ayubu, mke wake anamwambia, bado unashikamana na huyo Mungu wako, mtukane ufe, sio kwa haya mateso. Mwanaume anamwambia, mbona unaongea kama wanawake wapumbavu? Je, tupate mema tu kwa Bwana na si mabaya? Sikiliza, unapofanya jambo moja kuwa mwaminifu, ninaomba Mwadventista unielewe hapa, jua mbele hatua ni kubwa zaidi. Maana wengi mumeomba kupata mibaraka, mkasahau kuomba namna ya kuishi na hiyo mibaraka. Umeomba mafanikio ila ulisahau kuomba namna ya kukaa nayo.
Na hivyo unapofika hapo, shetani anapokujaribu umedondoka, rafiki yangu. Vijana hawa walipokaza msuli wa imani, shetani akasema, Nebukadnezar, turn up the fire. Alitaka kupima the maximum level ya imani yao. Mungu anaporuhusu majaribu yaongezeke, moto uwe mkali zaidi. Ni kweli unaomba, unasema mimi Mungu huyu simuachi, umemng'ang'ania, lakini unaona bado moto unazidi kuwa mkali. Unaomba, unatembea, unalia, umesemwa, unang'ang'ana, lakini bado watoto hawajaeleweka, bado biashara hazijakaa vizuri. Usimuache Mungu, ni mwema. Ndipo mfalme akasema, funga kamba, tupa kwenye tanuru. Wakafunga kamba, wakawafunga kamba, wanawarusha kwenye tanuru. Na hapa tu kwenye tanuru ndipo ninapomaliza somo langu la leo. Nikifika hapa huwa ninamkumbuka mama yangu mzazi aliponisimulia kisa hiki. Akaniambia hivi, mwanangu, unajua wakati vijana hawa wanafungwa kamba, kikao kikakaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati wewe unapita kwenye huo moto, kikao kimekaa wapi jamani? Na wakaanza kuulizana, jamani, ni nani atakwenda waokoe wale vijana? Nilisoma hili katika, nilikuja sijui yule mama hii theolojia alisoma wapi, maana hiki kitabu hata hakijatafsiriwa hata kwa Kiswahili. Kitabu kinaitwa In Heavenly Places cha mama Ellen G. White. Kinasema mbinguni likakaa baraza,
Nani aende kwa msimamo na uvumilivu na imani iliyoonyeshwa na vijana hawa?
Lazima tuende tukatoe msaada. Nani anaenda? Nasema malaika kadhaa wakajitokeza wakasema, sisi kwa dakika chache tuko pale. Ndipo walipotazama kwenye tukio, wanaona vijana wanafungwa moto, wanasema wewe dakika tatu watakuwa wameshafungwa kamba, wako kwenye moto. Nani mwingine? Wakajitokeza makerubi kadhaa, I mean maserafi, wakasema sisi kwa spidi yetu ya umeme ni wa moja mbili tuko kwenye tanuru. Wakaambiwa hapana, wamesharushwa. We know, sekunde mbinguni ni kubwa sana kwa kikao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbinguni wakikaa kikao sekunde, haleluya.
Sekunde kwako ni ndogo, lakini mbinguni ni kikao cha miaka 400.
Anasema wamesharushwa sasa. Anasema kweli. Ndipo kanajitokeza kakerubi kenye mabawa sita, kanasema Bwana, ukisema tu nenda, ile nda nipo. Akasema auoni wameshakaribia kwenye tanuru. Wakati wanatazamana sasa nani aende? Haleluya. Wakasikia sauti inatoka kwenye tanuru inasema, Baba, niko kwenye tanuru. Haleluya.
Yaani kabla hawajaingia kwenye tanuru,
Tayari Yesu wangu alikuwa kwenye tanuru.
Sijui ilikuwa ni spidi ya namna gani. Ndio maana nikifika hapa nasema acha moto uje, siogopi kuingia, maana nikiwa nje ya tanuru niko mbali na Yesu. Nikiingia mle ndani naonana naye uso kwa uso, ninaongea naye, ninaomba naye, ninamshtakia. Haleluya! Maana Bwana yuko na mimi ndani ya tanuru.
Ha! Vijana walipoingia kwenye tanuru, pop, vikamba vyote vikaungua, wao wazima. Yesu, sasa sijui Yesu mambo. Yesu sasa, Yesu vipi bwana? Vipi Yesu sasa, Yesu sasa. Hai vijana wangu hamjambo? Nimekuja kuwasalimia jamani, Bwana asifiwe.
They had a little talk with Jesus.
Walipata mazungumzo na Yesu. Haleluya. Jamani, ninamshukuru Mungu maana walizungumza na Yesu kwenye moto. Mfalme mpagani akamwona Yesu kwenye moto. Acha watu wamuone Yesu kwenye moto.
Maana ukiwa nje wana uwezo wa kukufunga, wana uwezo wa kukufanya usifurukute.
Let them see Jesus in the fire.
Acha wamuone Mungu kwenye moto, umo umo kwenye ndoa mbovu, acha wamuone Yesu umo Sehemu ambayo Bwana amechagua kujifunua kwako. Na ndipo mfalme mpagani anasema, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai.
Mwanzoni aliwaambia, huyo Mungu wenu ni nani anayeweza kuwaokoa na mkono wangu?
Sasa anawaambia watumishi wa Mungu aliye hai.
Sikiliza, bosi wako anatakiwa mjue Mungu aliye hai.
Wanao wanatakiwa wamjue Mungu aliye hai. Mume wako anatakiwa mjue Mungu aliye hai. Acha maigizo, acha amuone Yesu hata kama hajakununulia nguo ya ndani.
Acha amuone. Shetani akisema turn up the fire, wewe mwambie hicho ndicho kiwango ambacho Yesu wangu anakipenda. Haleluya.
Mwambie ukiongeza moto unajiongezea namna ya kumwelewa Yesu wangu.
Acha kuwa na matumaini simple, kuwa na matumaini makubwa. Haleluya. Acha wamuone Yesu kwenye moto. Jambo la mwisho ni hili. Nilifurahi kwamba hawa vijana, nilijiuliza kwa nini walikuwa hawaogopi moto. Ndipo nikagundua jambo ambalo wahubiri wengi tunaliacha, wala hatujawahi kulihubiri. Ngoja niwape siri. Moto uliandaliwa na ulikuwa na kazi, kazi ya kuteketeza, lakini hawakuwa wanatakiwa kuteketea vijana, zilitakiwa kuteketea kamba. Halo? Maana kilichoungua kwenye moto ni nini? Ni halali most of the times tutupwe kwenye moto, maana kuna kamba tumefungwa nazo.
Huenda ni kiburi, huenda majivuno, huenda ni dharau, huenda ni kutokuwa na imani. Hivyo tunapoingia kwenye moto zinateketea na tunabaki huru, na baadaye tunapotoka tunatoka kwa ujasiri. Nao wamemwona Yesu kwenye moto.
Bwana asifiwe. Hiyo ni ya leo, simama pamoja na mimi. Wimbo namba 131, namtegemea Mungu ni wako, umo bahari na bahari, yeye wa mbinguni anilinda, Baba wa mbinguni Mimi namwamini, namwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu Baba wa mbinguni anilinda. Maandiko yananiambia vijana walipotoka kwenye moto, mfalme aliwanusa. Kama asingewanusa, ili fungu lisingekuwepo. Inasema
Wala mavazi yao
hayakuwa na harufu ya moto. Alijuaje hayana harufu kama hakunusa? Kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu unukie moto na wakati ulikuwa naye ndani ya moto. Mungu hawezi.
Wala vijana haikuonekana kama walikuwa kwenye moto. Mungu hawezi akaruhusu. Wema wake ni mkubwa. Lengo lake lilikuwa sio wewe, lengo lake kuna shida ameiona. Maana anasema katika kitabu kile cha msaada kwa maisha ya kila siku cha Mama Ellen G. White ukurasa wa 64, anasema he always not cast unworthy stone, worthless stones in his furnace. Hatupi mawe yasiyo na thamani kwenye tanuru lake.
Wachimba dhahabu watakuwa wamenielewa. Dhahabu inapatikana ikiwa imefungamana na madini mengine. Ili uipate dhahabu yenyewe ni lazima uweke lile jiwe
Ule mwamba wenye dhahabu uweke kwenye moto unaoweza kuyeyusha haya mengine ili uichukue dhahabu. Hauwezi ukatupa jiwe lisilo na dhahabu ndani ya moto. Ndicho Mungu alichomaanisha. Kuna jambo ameliona kwako, huenda ni uvumilivu wa mfano, huenda ni kutii kwa mfano. Anasema ameruhusu ukae kwenye moto, maana kwa hiyo Bwana atukuzwe, maana ameona jema ndani yangu. Haleluya! Pamoja na kwamba ni mdhambi, lakini bado ninapopitia majaribu, Bwana ameona jambo jema ndani yangu.
Usinitishe, maana ninalo jambo jema. Shetani ana jambo moja la kulifanya, hawezi kugusa hicho Mungu alichokupa. Hawezi, never.
Hawezi kugusa alichokupa. Hiyo dhahabu Mungu aliyokupa, kama ni upendo, kama ni ukarimu, kama ni utii, kama ni uaminifu, kama ni ukweli, kama ni elimu, kama ni uwezo, shetani hawezi kugusa alichotoa Mungu,
But anaweza kukugusa wewe. Ili shetani haribu karama yako ya kuimba, anagusa huu mwili,
maana karama ni ya Mungu, hawezi kuigusa. Ili shetani haribu future, maana future yako anaipanga Mungu. The destiny of your future iko mikononi mwa Mungu. Hatima ya future yako ni Mungu ameipanga. Shetani hawezi kuigusa.
Anachofanya anakugusa wewe, anagusa hii miili. Aligusa miili ya Shadraka na Meshaki na Abednego, akatupa kwenye moto. Mungu hawezi kuruhusu uonekane uliugua kansa. Mungu hawezi kuruhusu uonekane ulikuwa na madeni. Hata harufu yake haitasikika. Ulikuwa ni moto wa kuondoa majivuno, wa kuondoa dharau na kiburi, wa kuondoa upuuziaji.
Saa ikifika, ukitosha, ukishamachua, Bwana anasema
toka nje ya tanuru. Bwana asifiwe. Aha, Bwana anasema toka nje ya tanuru, maana sasa imetosha. Ni nini ambacho ulidhani Bwana amekuonea? Ni nini ambacho ulidhani Bwana hakutendei haki? Je, uligundua kuna kamba zimekufunga? Huenda ungepewa mapema sana bila ya kufunguliwa kamba, ungejitukuza na ukapotea. Huenda ungeasi. Bwana akufungue macho uone wema wake, maana wema wa Mungu ulitaka wokovu kwa Wakaldayo na baadhi ya wafalme na mfalme Nebukadneza. Baada ya hapo anasema asiabudiwe Mungu mwingine ila wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Kuna wokovu kwa wafanyakazi wenzio, kuna wokovu kwa wafanyabiashara wenzako, kwa vijana wanategemea kuona kwako kwenye moto uliopitia. Kuna wokovu kwa bosi wako,
na wewe umewekwa pale kwa makusudi ya Mungu, sio ya kwako tu. Ujenge, ununue magari, ufaidike, alafu hasara kwenye ufalme wa Mungu. That can never happen.
Jioni ya leo tuwezi kuacha kuomba. Kuna moto unaupitia umekuwa mkali wa familia, misukumo ya maisha na kadhalika. Kila ukipiga hatua ya kuamini na kutunza uaminifu wako, ukidhani labda umetoka hiyo hatua yatapungua, pasipo kujua, huku kauli inasema turn up the fire, ongeza moto mara saba. Unajitahidi na kujipa moyo, ngoja nivuke na hili. Kwa kadri unavyovuka, turn up the fire 7 times, saa itafika wale wale, yule yule aliyekwambia. Unajua kuna saa binadamu wenzetu wanatupeleka kwenye moto, usilalamike, maana humo ndani ndio utapata fursa ya kuongea na Mungu. Unajuaje hivi wewe usingepewa huyo mume ungekuwa unaomba? Ungeomba wewe umalize tu pewa ajira, ungeomba wewe? Ungekuwa wema wa Mungu, wema wa Mungu hata kwenye moto. Tunakwenda kuomba. Mwambie Yesu, nifungulie macho niuone wema wako. Ninachojua, always the blessing comes in the package of pain.
Siku zote mbaraka unakuja kwenye kifurushi cha maumivu. It's whether utambue mbaraka au ubaki kulalamikia maumivu. Hakuna mbaraka unaokuja hivi hivi. Mibaraka inakuja ikiwa imefungwa kwenye kifurushi cha maumivu. Waulize waliosoma, waulize waliofanikiwa kibiashara, waulize wenye ndoa unazoziona zina furaha, waulize, watakwambia kwamba mbaraka unakuja kwenye kifurushi cha maumivu. Wengi wanachukua muda kutafsiri maumivu, ila hawachukui muda kugundua mbaraka. Mwambie Yesu akufungue macho. Kuna saa anakufunulia maono, akupe tu ile akili ya Nebukadneza ya kung'ang'ania kwamba Mungu, haya maono wengine, maana ameahidi. Unajua, usidhani hapa nina narrate au nafanya allegories. No, amesema katika siku hizo wana wenu, watoto wenu na binti watapata hayo maono na ndoto. Wako wapi vijana wenye njozi na ndoto? Wako wapi? Wameshabubuliwa na dhambi. Wako wapi wazee wenye hekima? Wako wapi wamama ambao fungu hili linawalifaa? Alafu tunasema Yesu amekawia kurudi. Kwa lipi? Inamisha kichwa chako, tunakwenda kuomba. Baba, umetuchunguza na umetujua, umetuweka katika mizani ya kimbingu kama ulivyoweka moyo wa mfalme Belshaza katika ile mizani. Jibu lililotoka, uzito uliotoka ulisema mene mene tekeli na peresi. Hata sisi leo ukichukua maisha yetu na mioyo yetu uyaweke kwenye mizani ya kimbingu, jibu tumepimwa, tumeonekana tumepungua, na mibaraka yetu wamepewa wapagani, mafanikio yetu wamepewa. Ninaomba Yesu, usiku ule ule Belshaza akapinduliwa, ufalme ukaondoka. Ninaomba usiku wa leo, baada ya kipimo hiki, sisi usitunyang'anye ufalme, tubakize kwako Yesu, na utupatie ushindi, kisha tuongezee uzito. Utakapotupima tena tuonekane tumeongezeka na tunafaa. Na Kristo, ukiona mioto ya mateso ndiyo sehemu salama ya sisi kuona ufalme, acha tukae hapo. Ukiona hiyo mioto ndiyo italeta baraka na mafanikio yetu, hatimaye uzima wa milele, tufunulie tulifahamu hilo, ili tuwe na wewe katika kuivumilia. Mengine ni mazito Baba, ni mazito, si unayaona? Kuta za nyumba na mapaa yaliyoyafunika ni mengi. Hizi nguo na mavazi tunayoyavaa yanaficha mengi. Mitazamo uliyotupa, sura nzuri, tabasamu, utadhani tuna furaha namna hiyo, kumbe moyoni tuna mafurushi ya mizigo ambayo tukiwa peke yetu hatuwezi. Baba wa mbinguni, fungua macho yetu tuone wema wako. Mara nyingi tumekuuliza kwa nini Yesu, katika juma hili tufungue tuone wema wako, na kisha baada ya hayo maisha yetu, mali zetu, kila kitu tukiweke juu ya madhabahu, na hiyo ikiteketea kama zilivyoteketea kamba, sisi tutoke wazima, tuenende kwa upya wa uzima kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana awabariki sana.